Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nina topic nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia mtu hatari sana kwenye uchumba. Mtu hatari sana kwenye uchumba. The most dangerous person in dating. Lazima tujue kwamba kwa kila uchumba huwa tuna mitego ambayo inaweza itupotezee muda, nguvu na fedha. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe unapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba ni vitu gani ambavyo vinaweza vitengeneze future ya maisha yako kuwa jeopardized au kuwa hatarini kwa sababu ya kukutana na mtu hatari kwenye uchumba. Mtu hatari kwenye uchumba tunawaita ni avoiders. Avoiders ni watu wa aina gani? Avoiders ni watu ambao wako tayari kutohitaji kuhusika kwenye kitu au wanakwepa kitu. Nikiwa na maana gani? Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema hivi kwamba kwa kila mahusiano yoyote huwa tunaweza tujikute tuwe na watu ambao huwa ni future fakers. Future fakers ni watu ambao wana fake future kwa kukuambia uongo, kwa kutengeneza uongo, kwa kujifanya waongo, kwa kufanya vitu ambavyo baadaye. Lakini uongo tunaozungumza ni uongo ambao mtu ana avoid ile difficult conversation, ana avoid kuwa na mazungumzo hususani ya kina. Sasa iko inatokeaje? Tunapoweza kuwapata avoiders au watu wanao au ambao hawataki kuzungumza au hawataki kuhusika, sana sana wanatokea kwa sababu sisi wenyewe tunakuwa hatuko tayari kuingia kwenye mazungumzo au topic ambazo ni ngumu. Nikiwa na maana gani? Tunahisi kwamba tukileta kitu kigumu, tukijaribu kuwauliza kitu kigumu, labda tunaelekea wapi, mahusiano yetu yako vipi, mbona hakuna kinachoendelea? Huenda unashangaa kwamba nitaweza kumpoteza yule mtu au yule mtu ataweza kupotea. Kwa sababu gani? Inawezekana ulishawahi kumgusia kitu basi akakwambia tuachane, au ulishawahi kumgusia kitu cha kuhitaji kucommit kwenye yale mahusiano akakwambiaje, si nishakwambia. Kwa hiyo sasa, kwa sababu unazuia kutompoteza yule mtu na unamhitaji kwa kina, unakuta kuna vitu lazima uviepuke, usiviseme, usiviongee, usivifanye ambavyo vinakuja vile vile kuja kuleta matatizo baadaye. Nikiwa na maana gani? Watu tunaowaona ni avoiders au hawataki kuhusika kwenye conversation ambazo ni ngumu, ambapo tunahisi tukiwahusisha kwenye yale mambo wanaweza wapotee, tunajikuta na sisi wenyewe tunaanza kuavoid. Kwamba na sisi sasa, kwamba yule avoider wa kwanza anatupata sisi na sisi tunakuwa ni avoider. Sisi ambao hatutaki kuhusika kwenye kitu. Kwa sababu gani? Tunajua tukimwambia ataweza kubadilika, ataweza kuondoka, ataweza kutukataa. Kwa hiyo tunahitaji tuzidi kuwa na kampani yao, tunahitaji tuzidi kupata advantage kwao, au tunahitaji kuzidi kuwa nao kwa sababu either kuna vitu tulivyoona kwetu ni sahihi zaidi. Inawezekana ulikuwa unataka ndoa, lakini umempata mtu labda ni handsome, labda mtu ana fedha na kuhudumia, labda ni mtu ambaye ulikuwa muda mrefu unaumizwa, sasa umempata mtu ambaye ni kama anakuonesha mahaba. Kwa hiyo ukaridhika, ukajitoa, ukatulia, ukahisi sasa hapa nimefika. Sasa linapotokea kwamba hutaki kumpoteza yule mtu, na yule wa kwanza au wa pili au wa tatu waliotangulia, kuna vitu uliwaambia basi wakaondoka. Kwa hiyo umekuwa na ule uoga wa kuhisi, je, huyu niliyempata nikimletea hii mada anaweza ipokeeje? Sasa unajikuta na wewe mwenyewe sasa unakuwa ni avoider, ni mtu ambaye hutaki kuhusika kwenye kuzungumza juu ya vitu ambavyo huenda vitaweza kuleta uncomfortability, kuondoa hali ya amani, kuondoa hali ya maelewano kwa muda huo. Kwa sababu mtu yeyote, mchumba yeyote ambaye hataki ndoa kwa muda huo, ina maana ukimletea mada yoyote ambayo inamhitaji akomiti kwenye ndoa, moja kwa moja kuna vitu vitaanza kutokea. Ataanza either kutowasiliana kwa muda, ataanza kupotea, Ataanza kubadilika, kama ni huduma ataanza kupunguza, kama ni mazoea ataanza kupunguza. Sasa hivyo vitu inawezekana unataka uviepuke, au baada ya kuviona sasa ukaona hapa sio muda nitampoteza. Lakini swali la kujiuliza ni hata kama uzidi kumkomalia, uende naye, uenjoy labda mapenzi, uenjoy labda mahusiano naye, na hutaki kuumiza mahusiano yako, lakini swali la kujiuliza, je, kwenye yale mahusiano una future yoyote? Kwenye hayo mahusiano una matarajio yoyote? Kwenye hayo mahusiano kuna kitu unaenda kukipata ambacho kitakusaidia? Sasa kuhitaji mtu so badly and ready to jeopardize your life it is something very terrible. Kwamba kukuta unamhitaji mtu kuliko kawaida au kupitiliza na hauko tayari kuumiza yale mahusiano kwa sababu una enjoy romance, kwa sababu una enjoy mahusiano, hiyo ni hatari sana. Kwa sababu gani? Unapoogopa kupoteza kitu, unapoogopa kutaka kuingiza kitu ambacho ni cha uhalisia, lakini unaogopa kukiingiza na ukawa tayari kuwa na company na yule mtu, mwisho wa mwisho matatizo yatakukuta wewe, na hata kama baadaye itatokea hatua atachoka, mahusiano yale atayachoka, ataondoka, au anaweza baki na wewe. Unashangaa unazeeka na mtu ambaye hana future na wewe. Unashangaa umeshapoteza miaka nenda rudi. Siku ukija kustuka kwamba uzee unaingia au muda sahihi umefika. Sasa mtu mwenyewe alikuwa si sahihi wa ndoa, ila uliweza kumvumilia kwa sababu uliogopa kumpoteza. Sasa unachotakiwa kujua kwamba tunapokuwa tuna avoid kugusia vitu vya msingi na yule mtu ambaye tupo naye kwenye uchumba kwa kuogopa kuwapoteza wale watu au kumpoteza yule mtu, moja kwa moja tunaleta madhara haya. Cha kwanza, tutapoteza muda. Cha pili, tutapoteza nguvu. Cha tatu, tutapoteza fedha. Cha nne, tutajikuta tunaishi maisha baadaye ya majuto. Cha tano, maumivu makali ya moyo yanaweza kuja kutokea. Cha sita, ni watu ambao tutakuja tuone kama mahusiano si kitu cha thamani kwenye maisha. Tunaanza kujiona sisi tuna mikosi, kumbe kuna kampani ya watu tuliwaamini, tukaogopa kuwapoteza, tukawa tayari kuwavumilia, tukawa tayari kujitoa, tukawa tayari kuwekeza fedha, nguvu, muda na muda mwingine kwa kuogopa kuwapoteza, mwisho wa mwisho tunakuja kuumia. So kuwa fair kwa kuhitaji kukomalia kitu na bila kusema kitu ili upate uhalisia na uhakika wa maisha yako kwenye mahusiano, bado unacheza kamari, bado ni kama una beti, bado ni kama unatembea polini umefumba macho, ni kama bado umepanda gari linalorudi reverse, ni kama vile upo polini hujavaa viatu na umefumba macho. Unategemea nini? Mikuki au miiba itakuchoma. Rafiki yangu, ningetaka leo tulia, kaa chini, tafakari. Je, mahusiano hayo ulionayo ni sahihi? Je, mtu uliye naye kweli atakupa ndoa? Na kama atakupa ndoa, je, kuna vigezo gani ambavyo ameshasema? Je, ni ndani ya miezi 6, ni ndani ya mwaka, au ameshavuka mwaka? Je, kadi unavyozidi kuzoea naye unaona uwezekano wa kupata ndoa unaendelea kuja kutokea, au ni kitu ambacho hamna? Je, ni mtu ambaye anakulazimisha umzalie mtoto? Je, ni mtu ambaye mnashiriki tendo, mnaishi maisha ya kawaida kama mme na mke na wakati bado hamjaoana? Kuna vitu ukizidi kuviendekeza na ukahisi kwamba huenda kuna siku atabadili mawazo, you are wasting your time. Unachotakiwa ni kuanza kuzungumza, ni kuanza kusema, ni kutoogopa. Bora kitu kiondoke ambacho si sahihi kuliko kujipa matumaini kwa kubaki na kitu kisicho sahihi ambacho kinakupotezea watu sahihi ambao wangeweza kurahisisha mchakato. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi, mamilioni ya watu wengi ambao waliteseka na uchumba, waliteseka na ndoa, waliteseka na maumivu ya mapenzi, waliteseka na system ya kuongeza mvuto kwenye maisha yao, leo wamepata suluhu. Tuna vitabu zaidi ya 100. Tuna vitabu vingi ambavyo vimeweza kusaidia mamilioni ya watu. Na wewe leo ukihitaji, na maana ndani ya dakika moja tu kitabu kinakufikia popote pale ulipo kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia tutaweza kukupa ushauri ambao utaweza kubadili historia ya maisha yako na kukupa matokeo 100%. Hutakiwi kuendelea kulia. Wewe umeumbika kuvutia, kuwa wa thamani na kuwa nyota. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapokosa maarifa utakuwa Kuja kuumia, lakini ukitutafuta utatoka gizani na utaingia kwenye nuru kuu, na hapo ndipo mvuto wako utaongezeka, na hapo ndipo mapenzi yatapiga magoti mbele yako. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.